Make sure kwa huu mwezi nitakununulia nyumba na utaishi maisha mazuri sana ambayo mwenyewe utakuja kufurahia. Ni mimi nimekwambia niko sawa saa hii. Kitu ya kwanza nimekuja tu mbele zako nikuombe msamaha. Lakini mambo yote yenye unasema mimi nitaishughulikia na nitaishughulikia kwa uharaka kabisa kabisa kabisa.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu bado wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Okay. So niko hapa na mama yake Rashid. Kana kuwa na mama Rashid, Rashid mwenyewe yuko hapa. Kusema kweli mambo mengi sana yametendeka, mambo mengi sana yamehappen pale huku nje. Lakini huo sio mwisho wa maisha. Cha muhimu zaidi tunazidi kupambana na tunahakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Haya, kuna mambo mengine tena yametokea ghafla, unaona kama yameisha ndio hivyo tena yanaanza mapya. Mpaka unashindwa jamani, mambo gani haya? Ila sio case. Mimi niliwahakikishia kuwa kila kitu nitafuatilia mpaka mwisho na kila kitu kiwe fresh barida na kila mtu awe free kabisa kutoka kwa moyoni mwake na familia yote ya Rashid na Joy irudi iwe sawa, because unajua sio vizuri kuona mzazi na mama mzazi mzazi na mtoto wake kuwa kuna kuaruzana kidogo, yani ile hawaelewani, ndio hivyo bado, yani mwenyewe mzazi anafukuzwa nyumbani kwake kwa Rashid, kitu ambacho kwa kweli najua wengi hawakukifurahia, hawakufurahia kabisa, ila ni hali ya maisha wakati mwingine. Ila niko hapa na Rashid afunguke kilicho moyoni mwake, na pia naamini kabisa mamake atamsikiliza, kana kumsikiliza labda atamrekebisha huku na kule, tuone vile mambo itakuwa, because mimi sitotaka niweze kufuatilia kitu kila wakati kila wakati kila wakati. Unajua pia mimi na wengi sana ambao ningeweza kusaidia kama Rashid, lakini pia singetaka kuruka nichukue niende kwa mwingine kando kabla sijasaidia huyu mmoja ambaye tumekutana naye hapa, unanielewa? So bila kupoteza muda tuweze kuongea na mama Rashid na Rashid hapa waweze kufunguka roho zao ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiko moyoni mwao. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Asante sana. Unajua leo umenifunza tabia, kila siku nilikuwa nakwambia mambo jamani.
Naona siku hizi unaenda ukielewa ya kwamba mimi sio Gen Z. Mimi ni mama mzee.
Wewe ni mama mzazi. Mama jamani, unajija mzee na vile ulivyo beautiful. Alafu pia kusema kweli, hebu angalie wewe mwenyewe. Uweze sema hizi ni mama yake Rashid jamani. Ni mama amejitunza vizuri hata kama bado ana masaibu mengi ambayo yanamkumba, lakini mama anajipenda na ni mama amejitunza vizuri. So mama, uko
Ni neema tu, ni neema, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
ni na Mungu kabisa. Nashukuru sana. So brother, inakuwaje lakini?
Niko poa bro. Yeah, niko poa siku ya leo nimeweza kuhitaji ukuje pamoja na mamangu juu mambo yenye imepita hapa ilikuwa mambo magumu na haswa kwa siku ya leo nikuje ni muombe msamaha. Unajua sisi kama vijana kuna mambo tunapitia, unaweza pitia mambo kumbe hauelewi. Lakini nimetaka nikuje niombe mamangu msamaha haswa, ndio kitu kimenileta hapa bro.
Hivi sasa Rashidi umeanza kujielewa eh? Eh? Umeanza kujielewa mpaka umeona ukuje uniombe msamaha. Rashidi.
Unajua ni vitu mingi zimefanyika mama, unajua unaelewa. Ni vitu mingi zimefanyika, sikuwa najua nini kinaendelea. Kuna vitu zinanipiga, vita zinanipiga, watu wananipiga vita, unajua sijui ni kwa ajili ya wanaona nimefanikiwa na hata mimi sioni chochote upande wangu.
Lakini Rashidi wewe kama ungenisikiza kutoka pale mwanzo wakati nilitafuta niliita Lamona tukaweza kukuja kwako kukutafuta. Kama ungenisikiza hiyo wakati, unaona si tungekuwa tulitengeneza hii maneno kitambo sana Lamo. Hata wewe unaweza ni support hapo. Si ni kweli?
Ndio, lakini ni ukweli mama, na hizi vitu vile kulingana vile hizi vitu zilienda, yani hata mimi sikuwa najielewa kabisa, unajua. Lakini ukweli na kuomba msamaha, nilikufanyia madhara mbaya, hata mimi mwenyewe najihukumu. Unajua, nimekuja nikakaa kwa nyumba nikajikalisha, nikaangalia, nikasema haki ni nini nilifanya, niliregret kabisa. Nikajiuliza nimefanya nini hii, kumbe sikuwa najua kile kinaendelea.
Yani mimi hata sikuamini hata unaweza nifukuza hata kwa nyumba yako Rashidi. Yani unifukuze kwa nyumba yako kwa sababu ya wasichana wenye hata si bibi yako, sijui hata mko na uhusiano gani na huyo msichana, alafu unanifukuza tu kwa nyumba na madharau la mimi hata si Lamo. Wewe unaona hapo huyu kijana ana deserve msamaha. Okay, mimi ni mama yake, mimi ni mamake na ninahisi ya kwamba nafaa kumsamehe, lakini kusema tu kweli, wewe tumekuwa na wewe kwa hii safari. Umeona ile madharau kijana amekuwa akinifanyia.
Sikupenda Lamo. Sikupenda hiyo, yani hata mi mwenyewe nilikaa chini nikajikalisha, nikasema nilifanya nini? Unajua unaweza fanya kitu fulani ukuje tu yani ushindwe ni nini ulifanya. Mi nilijikalisha chini nikasema ni nini nilifanya actually, lakini nilikuja nikagundua kwa mimi Lamo tumekuwa naye kwa hii safari.
Mbele na nyuma tumekuwa na wewe. Mimi nilikuwa madhe, wacha nikwambie kitu moja. Mimi nakupenda kabisa kama mamangu, na mipango yote ambayo nilisema nitakufanyia sijabadilisha chochote. Mipango yote nitakufanyia. Kama nikujenga nitakujengea, nitakupea mahali pazuri, hata mwenyewe utakuja kufurahi kwa maisha yako yote. Lakini nilikuja nikagundua si mimi.
Sio wewe ni nani?
Nilikuwa
Sio wewe ni nani Rashid, si wewe ni nani? Na kama ungenisikiza kama mama mzazi from the word go, from the beginning, kama ungenisikiza, unadhani hii mambo yote ingekuwa imefika hapa imefika? Kama ungenisikiza kama mamako mzazi. Lakini uliona usinisikize, usikize marafiki zako, upatie marafiki zako manyumba, mimi niendelee kuhangaika, mimi niendelee kuteseka. Saa hii ndio unarudi kwa senses zako kujua ya kwamba ulinikosea Rashid.
Okay mama. Okay ma'am, unajua kuna vitu vingi sana vimehappen, sijui kama umekuwa ukifuatilia, kama bado hujafuatilia ni vizuri nikueleze kidogo. Rashidi mwenyewe hakuwa anajielewa. Unavyomuona hapa Rashidi, Rashidi si yule ambaye ulikutana naye juzi. Because hiyo siku akikufukuza kumbe sio kupenda kwake mama.
Ilikuwa shida ni
Ilikuwa shida ni kama mamake, anaitwaje mamake?
Mamake Joy.
Yes.
Mamake Joy alikuja pale nini, walikuwa wamekuja, sijui alikuja usiku sijui saa ngapi pale kwa geti yangu. Walikuwa wamekuja, niliita daktari ndiye alikanyonyesha hivi vitu na nilishangaa sana.
Sasa kaka, mbona unadanganya?
Walichimba pale.
Ulimuita daktari? Kuna sehemu ulimuita daktari ama mimi mwenyewe ndio nilikuja na daktari?
daktari mgani tena?
Lamo, unajua si mambo na huwa unanisaidia usiku na mchana, unaelewa. Nikamaanisha hivi.
Ulimuita wewe ama mimi ndio nilimkuja naye?
Okay,
Because I saw there was something.
ukakuja na daktari kabisa, na hata nakushukuru Lamo. Wakatoa madawa pale kwa geti yangu. Madawa, yani madawa zimefungwa kwa geti. Mi sasa kupatana na hizo madawa ndio huyo Mama Joy akakuja akaruka huko, hizo madawa zikamlipukia.
Na unakumbuka mara ya kwanza ile ulitupatanisha na Mama Joy, nilisema nini? Si nilisema huyu mtoto wangu amerogwa? Si nilikwambia hivyo?
Yes, that's how you said na.
Lamo, si nilisema mtoto wangu amerogwa?
Yeah, very true. Yeah.
Na nikasema tu nitaenda kwa maombi. Nimekuwa nikiomba usiku na mchana. Nimekuwa silali Lamo. Mimi mwenyewe hata nimekuwa nikijinyima kukula nikiombea huyu kijana wangu. I thank God. I thank God at least umejua ya kwamba vitu hazijakuwa mzuri.
Walikuwa wameweka madawa pale kwa geti, wamechimbia pale chini. Sasa mi kutoa hizo, daktari kuja kutoa hizo madawa, wapata wamefunga vitu hapo ndani, sijui hata vitu zenye zieleweki. Huko Mama Joy akaanza kupiga manduru huko. Sijui alikuja akachimbia, wakachimbia hapo chini. Wameniconfuse, hata mi nilikuwa pia nimechanganyikiwa na tena naishi na Mama Joy, yani hata sijui vitu zilichanganyika hata zenye siwezi nikakuelezea mama. So ndio nilikuwa na kutafuta at least nikuombe msamaha, haikuwa kupenda kwangu. Na hiyo mambo ndio sababu imenifanya kabisa niambie Lamo, Lama kuje atupatanisha, akuite, nikuje tu nikuombe msamaha kabisa ya kutoa kwa roho yangu juu nilikukosea kabisa kama mamangu, lakini kumbe si haikuwa kupenda kwangu. Ndio nimekuja nika realize hata sasa niko kwa akili zangu.
Sasa iko hivi, Rashid, kama mimi nitakusamehea, nitakusamehe under one condition. Kwanza lazima tuende kwa maombi, nikupeleke kwa maombi, manake mimi hiyo mambo ya unaniambia mambo ya daktari, sijui ni daktari mgani alikuja akapata vitu
Lakini unajua okay, kwenda kwa maombi sio mbaya because daktari mwenyewe huwa anaomba na anaenda kwa Mwenyezi Mungu vile unavyosema. Daktari pia anapenda kanisa. Unavyosema.
lakini mimi naamini Mungu wangu.
Mimi mwenyewe pia unavyoniangalia mam, naenda kanisani. Sio haimaanishi kuwa ukifanya kitu fulani unafanya kwa ubaya, hapana. Sometimes inafanya at least kusaidia kwa uharaka. Si eti Mungu asaidii kwa uharaka, lakini pia ni vizuri kusaidika kwa njia tofauti, unaelewa? So mimi by the way, mimi nampenda Mwenyezi Mungu sana na huwa naenda kanisani. So pia kumpeleka Rashid kanisani sio mbaya, mimi naruhusu mpeleke because ni mtoto wako. Lakini pia kubali kuwa daktari pia alisaidia kwa njia moja ama nyingine because kuna watu ambao wametumwa duniani kusaidia kwa njia moja ama nyingine kama messenger, unaelewa?
Hata wacha hivyo, singejua hata apart from that mimi
Ni sawa, hata sikatai. Ni sawa, nimesema hata labda kupitia kwa maombi yangu ndio huyu mtoto wangu amekuja akajielewa, hata kama ndio daktari alisaidia. Lakini mimi nataka hivi Lamo, huyu kijana wangu nitamsamehea under one condition. Kwanza aniombe msamaha yeye na Mama Joy. Akuje hapa na Mama Joy nisikie kutoka kwa mdomo ya Mama Joy aconfess hiyo mambo yote kama ni kweli. Ya pili, nikishamsamehea tutaenda kwa maombi. Mi mwenyewe niko na pasta wangu mwenye nitampeleka. Tuende tuombewe hizo vitu zifunguliwe na tuende kwa boma na huyo pasta, hiyo boma iombewe kabisa. Ndio mimi nitakubali kabisa hiyo maneno imeisha, hiyo mambo tena hakuna, na yes, maisha iendelee kama kawaida.
nakuomba msamaha. Mimi naye nimekubaliana na haya mambo. Mimi sina ubaya. Lakini nakuomba msamaha kabisa kama mamangu juu nilikukosea kabisa. Nimekuja chini ya miguu zako na kuomba msamaha uweze kunisikiza tu. Yani mimi na regret nilifanya nini? Nilifanya nini?
Unajua Rashid Lamo, hakuna vile mama ataombwa msamaha na mtoto wake akose kumsamehea. Mimi hiyo yote, na ninafurahi sana ya kwamba kijana wangu amerudi back to his senses. At least saa hii anajielewa.
And I'm very happy and I thank God for that. But nataka tu munifanyie favor moja, Lamo. Nani Lamo, umekuwa ukifuatilia hii maneno. Nitafutie huyo mama anaitwa Mama Joy. Wakuja na huyu kijana waniombe msamaha vizuri. From there nitawasamehe, sina shida.
So unataka kabisa mamake Joy akuwe pia mamake Joy akuombe msamaha, aseme kweli alikukosea kwa njia moja ama nyingine na alikosea mtoto wako kwa kuwekea madawa vitu kama hivyo, ndio uweze kumsamehe.
Yes, kwa sababu pia huyo mama niko na uchungu na yeye. Na sitaki, hakuna vile nitasamehe huyu kijana na bado nimeshikilia huyo mama kwa roho. Nataka wakuje wote waniombe msamaha, nitawasamehea na niwaachilie. From there tuingie kwa maombi tu. Tuende tutafute pasta, kijana wangu aombewe na turudi kama familia. Yes, mambo irudi kawaida.
Okay, that's very nice bro.
Sawa. Ili ndio
Mama ameongea vizuri kabisa na nimeridhika, na kwa kweli hajasema vibaya, ila kaka nakuuliza, umekuwa ukisema sana kuhusu mipango ambayo uko nayo na mama yako mzazi, na wewe umesema kuhusu sana sana kuhusu mipango hiyo kwa muda mrefu, so hii mpango bado ipo ama vipi?
mipango ipo, siwezi nikabadilisha mpango ambayo nimewekea mamangu. Huyu ni mamangu mzazi. Na kunanga mama mwingine ni huyu, ndio nakwambia mipango yake ipo. Mie sahii niko sawa, nataka kwanza kumshughulikia mambo moja toka kwa jambo lingine mpaka kwa lingine, mpaka yeye mwenyewe atakuja kuridhika na atakuja kufurahia. Hata pia utakuwa witness. Ndio sababu nimemuita at least nimuombe msamaha.
Alafu kuna kitu ingine pia nataka kujua, Lamo. Ile nyumba yenye alinifukuza huko ambapo kuna msichana tulipata hapo alikuwa anaitwa Stella. Huyo Stella bado yuko?
Oh, Stella bado hayupo kwa ile nyumba, ila tutajua vile itakuwa because unajua we mama, what's the main reason why umeuliza mama, ndio tuweze kujua, siko baya.
Mimi nilikuwa nataka hivi. Hiyo mipango yote yenye kijanangu ako nayo mimi sikatai. Anasema ananipangia mambo mzuri. Lakini hata wewe ulishawahi kuja pale kwangu ukaona ile hali yenye ninaishi si hali mzuri. Nilikuwa naomba huyu kijanangu kama amerudi back to his senses. Kama mimi naweza hamia hapo niende nikaishi kwa hiyo nyumba kabla anijengee. Anijengee.
Mipango niko nayo, mipango ya dharura. Hata wacha, unajua the more mama atakuja kuishi kwa ile nyumba yangu, the more nitafeel like comfortable. Sitaki hii nafasi nichukue kufilisha mama comfortable. Nataka nichukue nimjengee kwa dharura, kwa haraka. Hata kama si kujenga, hata kama nitanunua nyumba, kununua bila hata kujenga, ninunue tu nyumba, nimnunulie nyumba ikue nyumba yake. Lakini kusema kuishi pale nitafeel yako sawa, wakati hayuko sawa. Ile ni nyumba yangu, na ile nyumba bado ndio Stella ndio huwa ananiangalianga nyumba, hakuna ubaya yote, lakini hata naweza nikamrudisha kuangalia ile nyumba hiyo. Mimi sina ubaya mama, lakini nitakufanyia mambo mazuri, nitakujengea nyumba, ama kama hata si kujenga nitakununulia nyumba, na ni hivi karibuni, ni hivi karibuni.
Naomba tafadhali uninunulie kwa sababu kujenga itachukua muda, Lamo. Na wewe unajua mimi nataka ninunuliwe, either nipatiwe hiyo nyumba ama ninunuliwe nyumba very very soon, kwa sababu hata wewe unajua mahali ninaishi si mahali pazuri, hapapendezi hata kidogo.
So unataka Yeah, very very true.
Yeah, na kama mtoto amerudi back to his senses, mi pia nataka niishi maisha mzuri.
Nitambaia nyumba, nitabai. Nita make sure kwa huu mwezi nitakununulia nyumba na utaishi maisha mazuri sana ambayo mwenyewe utakuja kufurahia. Ni mimi nimekwambia niko sawa saa hii. Kitu ya kwanza nimekuja tu mbele zako nikuombe msamaha, lakini mambo yote yenye unasema mimi nitaishughulikia na nitaishughulikia kwa uharaka kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo mama, usikuwe na wasiwasi yote juu ya hiyo. Mimi mwenyewe najua kabisa.
Sawa, sawa, sawa kijana, mi nimekusikiza, lakini msamaha nitakusamehea kabisa ukikuja na Mama Joy. Ukikuja na Mama Joy hapa mniombe msamaha kwa sababu mnajua yale ya mambo mumenipitisha si mambo rahisi. Mimi sina shida, nitakusamehe.
Okay,
From deep kwa hati yangu.
Wewe Lamu unajuana na Mama Joy na namba za Mama Joy na hizo vitu zote connection. Wewe unajua. Pigia Mama Joy simu ama ujue connection vile itakuwa, uite Mama Joy tukuje, akuje tu aombe mamangu msamaha juu mimi niko upande mzuri, mimi sitaki mambo mingi.
So it's fine. So for me because unajua and mimi nataka kila kitu kiwe wazi na wazi ndio kitu cha muhimu zaidi. So kama mamake Rashid mwenyewe amehitaji kuwa mamake Joy afike, wote wamembe msamaha ndio aweze kuridhika kutoka moyoni mwake. Mimi sina budi jamani, kwa faida yenu, kwa faida ya mamake Joy, mamake Rashid pia aridhike, na kwa kweli yani kila kitu kiwe fresh na haya mambo tuyamalize kwa uzuri. So mimi sina muda wa kupoteza, nitampigia mamake Joy, ikiwezekana akipatikana sawa, asipopatikana pia tutapanga siku nyingine ili tuweze kuongea naye. So kama leo hatapatikana ni sawa, but akipatikana tutafanya hivyo hivyo leo leo ili tuweze kuongea naye, tuweze kusuluhisha kila jambo, ndo mambo yawe jelele na yawe fresh barida. For now, bye bye till next time.
Oh, na nyuma jamani, nyuma ya kamera mtumbari kabisa, nazungumzia mtumbari anaitwa Travi Kabuk maze. Fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow maze. Ni jamaa handsome home and away, kijana na mandevu fulani vya amazing zaidi, anameremeta hatari kabisa. So fika pale mfollow, na pia kama unahitaji video shoot na photography is the nigga I will ever recommend kwake. I will always recommend to him. I will always recommend you to him because anajua anafanya kazi nyingine amazing zaidi. For now, bye bye till next time.